Somo la saba na mada ambayo tunazungumzia juma hili ni Heri Wenye Kusadiki, ikiwa ni katika wiki ya Novemba 9 hadi Novemba 15. Na kama ilivyo ada, kabla ya kuanza, tutampisha Mwalimu Antoni aweze kutubariki kwa ombi.
Tunakushukuru Mungu, asante kwa wema na fadhili zako. Asante kwa kuwa pamoja nasi, asante kwa neema na baraka zako ambazo ni nyingi miongoni mwetu. Mungu, tunapoenda kujifunza somo hili, tunaomba Roho wako Mtakatifu akawe mwalimu wetu, akatufundishe mengi na kutufunulia mengi. Ni katika jina la Yesu naomba na kuamini.
Amina. Naam, wiki jana tuliweza kuangazia mada iliyokuwa ikisema shuhuda zaidi kumhusu Yesu. Mwalimu, sijui uliweza kujifunza nini wiki jana?
Kitu ambacho niliweza kujifunza katika lesoni iliyopita ni kwamba Yohana Mbatizaji alinyenyekea. Kuna kitu ambacho tulijifunza kwamba aliweza kunyenyekea Yesu alipojitokeza na akaweza kutambua kwamba huyu ndiyo yule ambayo Mungu aliweza kumchagua ama ndiye mwana wa Mungu. Biblia inatuambia kwamba Mungu alimwonyesha kwamba yule ambaye Roho Mtakatifu atafanya nini? Atashuka na
Kutua begani.
akatua begani mwake, basi ndiye huyo. Basi na yeye pia alipoona vile alikuwa tayari kuweza kujishusha. Na tunaona kwamba hata alipokuwa anazungumza na wanafunzi wake ambao walikuwa wanataka kuweza kujua anasemaje juu ya huyu ambaye ameonekana ambaye ni Mesia, basi naye akawaambia kwamba basi huyo itabidi ya kwamba mimi niweze kushuka ndio huyo afanye nini? Aweze kuinuka.
Naam, fungu la kukariri juma hili linapatikana katika kitabu ni cha Yohana sura ni ya 20 aya ni ya 29. Mwalimu.
Yohana 20:29 inasema hivi. 29 inasema mstari wake, Yesu akamwambia, wewe kwa kuwa umeniona umesadiki, waheri wale wasioona wakasadiki.
Naam, tutaweza kuangalia kwa kina, mapana na marefu kuhusiana na heri wenye kusadiki. Naam, mwalimu, tumekuwa tukiona mambo ambayo yanajitokeza. Tuliweza kumuona Yohana Mbatizaji akisema, tazama mwanakondoo wa Mungu ambaye anaweza kuzichukua dhambi za ulimwengu. Vile vile tumeweza kumuona Andrea akisema tumemuona Masihi.
Masihi.
Vile vile tuliweza kumuona Filipo akisema tumemuona yeye aliyeandikiwa na Musa. Tuliweza kuona vile vile Nathanieli akisema, Rabi, wewe u mwana wa Mungu, ndiwe mfalme wa Israeli. Kwa hivyo kuna mambo ambayo tumekuwa tukijifunza, shuhuda za watu ambazo walikuwa wakimwelezea Yesu ni nani. Kwa hivyo walikuwa wakimshuhudia Yesu. Kwa hivyo nakuomba uweze kujumuika pamoja na sisi tuweze kuona, je, tutajifunza nini katika juma hili. Tutaenda moja kwa moja hadi siku ni ya Jumapili yenye mada ambayo inasema kumrejelea Ibrahimu. Mwalimu, sijui mbona tumrejelee Ibrahimu ama sijui ni muktadha gani ambao umejijenga ili tunaweza kukutana na Ibrahimu.
Na ningependa kusema kwamba lesoni imeanza na Ibrahimu. Kwa nini? Kwa maana huyu ndiye alikuwa ni kama unasema ndio
Mzee wa imani.
mzee wa imani.
Naam.
Ama katika ya Biblia naitambua kama mmoja wa wale wazee wa imani. Kwa hivyo kitabu cha Mwanzo 12 fungu la 3 inatuambia kwamba Mungu alijitokeza kwa Ibrahimu na kuweza kumwambia kwamba ondoka uweze kwenda katika nchi ambayo mimi nitafanya nini?
Nitakuonyesha.
Nitaweza kuonyesha. Na kwa hivyo Abrahamu alifuata maagizo ya Mungu bila pingamizi au bila maswali, akachukua mke wake na akachukua mtoto wa ndugu yake na akaanza safari. Kwa hivyo ni kitu ambacho tayari tuonyesha kwamba alianza hiyo safari kwa imani. Mtu anapoanza safari na hujui uendako na hujui na kuko namna gani huko, utakula namna gani, utaishi namna gani, maswali mengi. Lakini yeye aliondoka, aliweza kuamini Mungu jinsi alivyomwambia na akaweza kuondoka.
Naam, mwalimu.
Mwalimu, kwanza tukiangalia katika fungu la elekezi.
Naam.
Inaanza na kusema wale walimuona Yesu ndiposa wakasadiki.
Naam.
Ukisoma 4:44, mwalimu, Yohana.
4:44 Yohana.
Naam.
4:44, 4:40 na naam, 4:42 Yohana inasema hivi, inasema wakamwambia yule mwanamke, sasa tunaamini, wala si kwa sababu ya maneno yako tu, maana sisi tumesikia wenyewe, tena twajua ya kuwa hakika huyu ndiye Mwokozi wa ulimwengu.
Na mbili, samahani, 42. Kwa hivyo ukiangalia hizi verse zote zina kuamini.
Naam.
Unaona eh? Wale waliona Yesu ndiposa wakasadiki huyu ni Yesu. Hawa nao wanaamini si kwa maneno tu ila pia kwa matendo.
Naam.
Kwa hivyo mwalimu, tunaona Ibrahimu tunamjua akiwa baba wa imani.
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 Pale tunakutana na Mungu alikuwa amemwahidi Ibrahimu angebariki ulimwengu mzima kupitia yeye.
Kupitia yeye.
Kisha tunakuja tunaona pia Ibrahimu anakuja kuona siku ya Yesu na anaifurahia. Mwalimu, kifupi nasema hivi, Ibrahimu alikuwa na imani ambayo ilikuwa ni imani si imani hivi hivi.
Naam.
Alikuwa na imani kubwa na ni imani ambayo ilikuwa inaambatana na evidence.
Naam. Kwa hivyo ni imani ambayo inafanya kazi, kwa sababu kuna watu ambao wako na imani ila haifanyi kazi.
Naam, ni imani ilikuwa
Kwa hivyo kwa kuamini tunajua lazima imani yetu iweze kufanya kazi.
kabisa. Kwa hivyo Ibrahimu, mwalimu, tunaona alichukua hatua la imani la mpaka anaenda kumtoa Isaka mwanawe, ambayo ilikuwa tunajua ilikuwa kivuli cha Yesu ambaye angekuja kukufia dhambi za ulimwengu.
Naam. Naam. Naam.
Hivyo mwalimu, hapa Ibrahimu anatupea ile nguvu ya kukuwa na imani katika Yesu Kristo, sababu pia yeye alifurahia vile aliona siku yake.
Naam, ukisoma katika kitabu ni cha Yohana sura ni ya 8 aya ni 48 hadi 51 inasema, Wayahudi wakajibu wakamwambia, je, sisi hatusemi vema ya kwamba wewe u Msamaria nawe una pepo? Mwalimu, mtu akikwambia una pepo, je, unafikiria walikuwa wamefungua moyo wao kumsikiza Yesu?
Naam.
Already washamhukumu kwa kusema ana pepo.
Ana pepo.
Kwa hivyo kile ambacho angesema hawangekisikia. Wacha tuzidi tuone Biblia inasema nini. 49 inasema, Yesu akajibu, mimi sina pepo, lakini mimi namheshimu Baba yangu na ninyi mwanivunjia heshima yangu. 50 Wala mimi siutafuti utukufu wangu, yuko mwenye kutafuta na kuhukumu. Amini amini nawaambia, mtu akilishika neno langu hataona mauti milele. 52 Basi Wayahudi wakamwambia, sasa tumeng'amua ya kuwa una pepo. Ibrahimu amekufa na manabii wamekufa, nawe wasema mtu akilishika neno lako, nawe wasema mtu akilishika neno langu hataonja mauti milele. Wewe u mkuu kuliko baba yetu Ibrahimu ambaye amekufa? Nao manabii wamekufa, wajifanya u nani? Kwa hivyo wanajaribu kumhoji Yesu kuwa yeye ni nani. Mwalimu, mtu anakuambia iwapo utamwamini hautakufa. Lakini sasa unajua wao wanasema mababu zetu wamekufa. Ibrahimu ambaye tunamwamini pia na yeye
Shakufa.
Alikufa.
amekufa. Je, wewe ni nani?
Wewe ni nani?
Wewe lazima una pepo. Tuzidi kusoma 44 nasema, Yesu akajibu, nilijitukuza mwenyewe, utukufu wangu si kitu. Anitukuzaye ni Baba yangu ambaye ninyi mwanena kuwa ni Mungu wenu. Wala ninyi hamkumjua, lakini mimi namjua. Nikisema ya kwamba simjui, nitakuwa mwongo kama ninyi, lakini ninamjua na neno lake nalishika. Ibrahimu baba yenu aliishangilia kwa kuiona. Ibrahimu baba yenu alishangilia kwa vile atakavyoiona siku yangu, naye akaiona akafurahi. Basi Wayahudi wakamwambia, wewe hujapata bado miaka 50, nawe umemwona Ibrahimu? Yesu akamwambia, amini amini nawaambia, yeye Ibrahimu asijakuwako mimi niko. Basi wakaokota mawe ili wamtupie, lakini Yesu akajificha akatoka hekaluni. Kwa hivyo ni kana kwamba walikuwa wakielewa kile ambacho Yesu alisema. Na mwalimu, ukisoma 30 inasema, wakajibu wakamwambia, baba yetu ndiye Ibrahimu. Yesu akawaambia, kama mngekuwa watoto wa Ibrahimu mungezitenda Kazi zake Ibrahimu.
Naam.
Kumbuka wao walikuwa wamechukua mawe tayari kumuua Yesu ama kumpiga Yesu, lakini Yesu anawahoji, ingekuwa mnazifanya kazi za Ibrahimu, Ibrahimu hakunipiga mawe mimi, aliiona siku yangu na akafanya nini?
Yesu. Alifurahia.
Akafurahi.
Akaifurahia na akaishangilia. Kwa hivyo kazi ambayo mnafanya ni kazi za baba yenu Ibilisi, ambaye alikuwa mwongo, ambaye alikuwa muuaji tangia jadi.
Ambaye ni Ibilisi.
Mwalimu.
Na ningependa kuongezea kwamba unajua tunapozungumzia Ibrahimu, Ibrahimu alionyesha imani ambayo hata Yesu alipokuwa anazungumza na hawa Wafarisayo na hawa Wayahudi walikuwa hawezi jifananisha na yale ya Ibrahimu kamwe, kwa maana yale ambao walikuwa wanatenda ni tofauti kabisa.
Naam.
Hata ingawa wanajiita ya kwamba hao ni uzao wa Ibrahimu, lakini matendo yao ilikuwa ni tofauti kabisa. Na ndio sababu hata Yesu, hata vile alivyokuwa anajifunulia kuweza kuwaeleza yeye ni nani, bado hawakuweza kuelewa. Na kuna vitu ambavyo tunaweza kuona Ibrahimu akionyesha imani kuu, kwa maana hata tukiweza kusoma katika kitabu cha Mwanzo 22 fungu la 7 la 8, wakati ambapo Mungu alipomwambia Ibrahimu ya kwamba aweze kumtoa mwanaye kama kafara, akachukua mwanaye Isaka wakaanza safari, lakini mwanaye akamuuliza swali, mwana kondoo yuko wapi?
Naam. Uko wapi?
Naam.
Jibu ambalo Ibrahimu alimpatia mtoto wake sio jibu ambayo ni rahisi, na ndiyo sababu tunasema ya kwamba Ibrahimu yeye ni mzee wa imani.
Naam.
Alikuwa na imani kuu, kwa maana alikuwa anajua kwamba hata ingawa mwanake ndiye atakuwa kafara, lakini alijua kwamba Mungu hawezi kosea. Kwa hivyo aliweka imani yake kwa Mungu. Tunaona hiyo.
Mwalimu, unajua alipoulizwa wapi mwanakondoo alisema Mungu atapatiana, na kwa
Naam.
Atapia.
hakika Mungu alipatiana.
Mungu atapia.
Na tunajua kondoo aliyechinjwa pale, tunajua Yesu kama mwanakondoo azichukuae dhambi za
Amen. Ya ulimwengu.
Ulimwengu.
ulimwengu. Mwalimu, kwa hivyo tunaona mambo haya yanaoana vizuri sana.
Na unajua pia mwalimu yule alikuwa mwanawe pekee wa Ibrahimu.
Naam.
Na pia huyo ndiye Mungu angembariki naye kupata kizazi, sababu alimwambia huyu mtoto lazima akuwe mtoto wa viuno vyake. Unaona?
Yeah.
Sasa Ibrahim tena anaambiwa muue bwana, anashangaa tena vipi? Huyu na nilifikiria Mungu huyu ndiye ungenibariki naye vyenye uliniambia. Lakini kumbe pia alikuwa na imani, hata kama Mungu alikuwa amemwambia hivyo na alikuwa amezeeka ujue, lakini alikuwa na imani ya kuenda kumtoa.
Ya kuweza kumtoa.
Lakini tunaona Yesu na mwalimu.
Mwalimu, kumbuka pia katika Wagalatia 3:16 inasema, basi ahadi zilinena kwa Ibrahimu na kwa mzao wake, hasemi kwa wazao kana kwamba ni wengi, bali kana kwamba ni mmoja, kwa mzao wako, yaani Kristo. Kwa hivyo tunapata zile ahadi alizoahidiwa Ibrahimu zikitimia kwa Yesu Kristo. Kwa hivyo yeyote ambaye anamwamini Yesu Kristo anapata zile ahadi alizoahidiwa Ibrahimu.
Yeah.
Tutaenda moja kwa moja hadi siku ni ya Jumatatu ambao ni ushuhuda wa Mariamu. Mwalimu, sijui kama unaweza ukatudokezea Mariamu alikuwa nani na inakuwa kuwa vipi? Ni kipi hiki ambacho alikifanya?
Huyu Mariamu ambayo tunayemzungumzia
Naam.
ni Mariamu ambaye kwanza tunaambiwa kwamba ndio yule ambayo kuna wale Wayahudi ambao walikuwa wanataka kumpiga mawe.
Naam.
Walipomleta kwa Yesu ya kwamba amepatwa akiwa katika ile tendo, wanataka kuweza kumpiga mawe, na wakawa wanauliza Yesu, tumfanye nini? Sasa Yesu naye hapo aliweza kuambia kwamba asiye na kosa aweze kufanya nini?
Akuwa kwanza.
Aweze kuwa wa kwanza kumpiga mawe. Na hakuna yeyote ambaye aliyempiga huyu Mariamu mawe. Na kwa hivyo tunaona kwamba huyu Mariamu aliweza kujua kwamba ni Yesu aliyeweza kumwokoa katika kifo, kwa maana alikuwa ameshajua hapa nimekufa. Kwa hivyo tunajua kwamba huyu Mariamu ambaye tunayemzungumzia Ndiye huyo. Na ndio sasa tena katika lesoni hii tunaambiwa kwamba alijitokeza pale wakati ambapo Yesu alikuwa na wanafunzi wake wameenda pale katika
Sherehe.
12:1 inasema, basi siku 6 kabla ya Pasaka Yesu alifika Bethania, alikuwapo Lazaro, yeye ambaye Yesu alimfufua katika wafu.
ehe.
Basi wakamwandalia karamu huko, naye Martha akatumika. Na Lazaro alikuwa mmoja wapo wa wale walioketi chakulani pamoja naye. Basi Mariamu akatoa ratli ya marhamu ya nado safi yenye thamani nyingi, akampaka Yesu miguuni, akamfuta miguu kwa nywele zake, nayo nyumba pia ikajaa harufu ya marhamu. Naam.
Kwa hivyo tunapata kwamba huyo ndio Mariamu ambayo tena alikuwa ni dada yake nani?
Dada ya Martha
Na Lazaro.
na Lazaro.
Na Lazaro. Kwa hivyo ndio huyu tunayemzungumzia.
Naam.
Lakini sasa kitu ambacho alifanya cha muhimu zaidi ndio tunapata kwamba Yesu alipokuwa pale, wakiwa pale katika ile karamu wamemtembelea huyu mwenzao alikuwa ni Simoni.
Naam.
Wako pale katika nyumba ya Simoni, alafu huyu Mariamu akakuja akatoa nini? Akatoa ile mafuta na akaweza kumpaka Yesu miguu yake na kuweza kupanguza, sijui nasema na nywele zake.
Mafuta. Naam. Kwa nywele zake. Naam.
Na ndio saa kitu ambacho tunasema kwamba Biblia inatuambia kwamba ile mafuta ilikuwa ya manukato ambayo karibu nyumba nzima kila mtu angeweza kufanya nini? Kuinusa.
Naam.
Aha. Na cha ajabu ni kwamba mmoja wa wanafunzi ambayo tunaambiwa ni nani?
Yuda.
Yuda.
Yuda akawa anasema na sasa huyo anaharibu hii mafuta.
Naam. Na mwalimu aliweza kusema kwamba pesa ambayo ilitumika kununua yale manukato ingeweza kutumika kuwalisha wenye njaa, lakini Yesu anamwambia nini?
Mafuta. Kualisha
Hawa mnao kila siku, lakini hamjawatendea.
kila wakati.
Kwa hivyo ule ulikuwa ni unafiki mwalimu, kwa sababu wamekuwa pamoja na hawa ambao maskini, lakini imefika muda fulani ndio anataka kuchukua.
Au maskini.
Na Biblia inaelezea bayana, sijui ni katika 8, alisema hivyo kwa sababu alikuwa anatamani zile pesa, alikuwa mweka hazina, alijua zile pesa zikiingia kibindoni
Naam.
Basi.
ataweza kuzitoa pale ili aweze kuzifanya za kwake. Kwa hivyo ni mtu ambaye alikuwa amejaa tamaa mwalimu, lakini hili halikufanyika.
Yeah.
Mwalimu, mafuta yenyewe yalikuwa yenye pesa nyingi. Mwalimu, sijui kama mtu ambaye humpendi unaweza ukatumia pesa nyingi katika mahitaji yake.
Huwezi.
Hawezi.
Kwa hivyo Mariamu aliweza kutambua thamani ya Yesu Kristo. Kumbuka kununua manukato haya ilikuwa ni kama pesa ya takriban mwaka mzima. Kwa hivyo lazima uchape kazi mwaka mzima ili uweze kuyanunua yale
Dinari.
Uweze kuyanunua.
mafuta. Kwa hivyo ni kitu cha kujinyima. Kwa hivyo yule mtu ambaye mwenye thamani unaweza kumbariki kwa kitu cha thamani.
Cha thamani.
Kwa hivyo aliweza kujua thamani ya Yesu Kristo, ndiposa anaweza kumpaka yale mafuta. Na tunajua kitendo kile kilimwandaa Yesu kwa ajili ya kufa.
Kufa kwake.
Mariamu, unajua, yeye alichagua kitu ambacho kilikuwa cha dhamana kwake.
Naam.
Cha thamani.
Naam.
Pale ambapo hiyo mafuta Biblia inasema alikuwa amenunua takriban dinari 300.
Naam.
Hiyo wakati hiyo pesa, mwalimu, ilikuwa pesa mingi, ni tuseme ni mamilioni ya fedha saa hii. Ila yeye alichagua kuchukua ile mafuta aweze kumpakia Yesu miguuni pake, kisha akapanguza na nywele. Na unajua uhusiano wa nywele na wanawake ni uhusiano wa ndani sana. Lakini Mariamu hakuona kule kukiwa na hasara, sababu anajua Yesu Kristo ni nani.
Kwa hivyo nipende kukuhimiza mpenzi mtazamaji popote uliko, muda ni mchache. Je, rasilimali zako unaziekeza wapi?
Kristo alipoingia katika giza la taabu yake kuu, alikwenda na kumbukumbu ya kitendo hicho cha udhati wa upendo ambao ungekuwa wake kutoka kwa watu wake waliokombolewa milele. Kwa hivyo mwalimu, Kristo hakuweza kamwe kusahau lile tendo ambalo Mariamu aliweza kumfanyia, sababu Yesu Kristo, kama vile Yohana inasema, ako na uwezo wa kuona chenye kiko ndani ya mioyo yetu, hatuwezi tukajificha. Unaona? Kwa hivyo alikuwa anaona moyo wa Mariamu ni uko safi, hafanyi vile kwa kujifanya. Naam.
Naam, siku ya Jumanne ni ushuhuda wa Pilato ambao haukukusudiwa. Mwalimu, Pilato alikuwa ni nani? Na ni kipi ambacho kinajiri mpaka anakuja kumshuhudia Yesu japo kwa kutokusudia? Naam, mwalimu.
Pilato alikuwa ni gavana, gavana Mrumi, hakuwa Myahudi. Na kwa hivyo yeye ndiye alikuwa anatawala pale. Unajua nyakati hizo unapokuwa wewe ndio gavana, wewe ndio jaji, kwa hivyo wewe ndio jaji ambapo kesi zote zitakuja kwako. Kwa hivyo tunapata ya kwamba sasa huyu Pilato ndio Yesu aliletewa Yesu aweze kumhukumu. Na alipoletewa Yesu kumhukumu, tuambiwa kwamba katika kitabu cha, tunasoma hiyo kitabu cha Yohana 10 na ngapi? 18. Yohana 18 yatuambia yale ambayo yalikuwa yanatukia, ya kwamba hawa Mafarisayo wakamleta Yesu katika sehemu ile tunasema kwenye kotini ama sehemu ya kuweza
Kutoa hukumu.
kutoa hukumu.
Naam.
Lakini hao wenyewe hawakuweza kuingia pale kwa maana tunaambiwa kwamba ilikuwa ni wakati wa nini? Ya sikukuu ya Pasaka. Na kwa hivyo hawakutaka waweze kwa sababu unajua wakati ambapo unakaribia Pasaka, yabidi ya kwamba uweze kujisafisha, uweze kujitia wakfu.
Kujitia wakfu. Naam.
Asante mwalimu. Uweze kujitia wakfu. Na kwa hivyo hawakutaka kuweza kuingia pale kwa maana sasa watakuwa wachafu.
Mwalimu, lakini si unafikiria ni unafiki?
Sasa ndio unafiki ambao tunazungumzia.
Unajua wameshindwa kumhukumu Yesu.
Ehe.
Naam.
Kwa hivyo wanampeleka kwa Pilato ili aweze kumhukumu Yesu kifo.
Pilato. Ehe. Ehe.
Lakini kwa wao wanatilia maanani nini?
Ehe.
Pasaka.
Sikukuu ya Pasaka.
Ehe. Ya Pasaka.
Lakini kuna kitendo ambacho wanafanya cha unafiki.
Ehe. Yeah.
Mwalimu, mara tatu Pilato anasema sijampata
Hana hatia.
Sijapata makosa.
makosa yoyote, huyu hana hatia.
Ehe. Ehe.
Mwalimu, ukipata mtu hana hatia unafaa kufanya nini? Kumwachilia huru.
Naam.
Lakini wanapata mara tatu kwamba hana hatia. Je, aliweza kumwachilia huru? Mwalimu, isitoshe mke wake alikuja mara tatu kumwambia nimesumbuliwa katika ndoto, usiwe na jambo lolote na huyu na Yesu Kristo.
Mm. Mm. Eh.
Unaona? Mara tatu aliweza kuonywa na mke wake kwamba asijihusishe na kifo cha Yesu, lakini hakusikia mwalimu.
Na kifo cha Yesu.
Kwa hivyo alikuwa na fursa ya kufanya nini?
Kumtia huru.
Kufanya kilichokuwa chema.
Mwachilia. Mm.
Mwalimu, kumbuka Pilato pamoja na Kaisari
Naam.
Mm.
ni watu ambao hawakuwa wanasikizana, lakini kwa sababu ya kumhukumu Yesu ilibidi waje pamoja mwalimu.
Mm. Mm.
Hawa walikuwa ni watu wawili ambao na kwanza ametishiwa pale, anaambiwa iwapo hautamhukumu huyu tutamuelezea Kaisari.
Ehe. Ehe.
Akasikia hivyo sasa akataka kuwafurahisha watu mwalimu. Mwalimu, swali, ukiwa na watu utataka kufuata kile ambacho Mungu anasema ama utataka kuenda pamoja na umati? Kwa sababu iwapo umati unasema mhukumu Yesu na wewe uende pamoja na mhukumu Yesu, mwalimu, utakuwa unamgura Yesu na kuchukua upande wa adui.
Mhm. Mhm.
Mwalimu, hapo kweli ni jambo nililoliangalia nikaona, unajua huyu bwana Pilato alifanya maamuzi kutokana na ile influence ambayo watu wanamletea mpaka wanamtishia tutakushtaki kwa Kaisari,
Naam.
Mhm.
na wanajua kuna uhasama kati ya Kaisari na yeye.
Mhm.
Lakini huyu jamaa kwa bahati mbaya tunapata ya kwamba aliogopa ile pressure ya watu, ama aliweza kujisalimisha kwa ule ushawishi wa watu wa kumhukumu Yesu ambaye hakuwa na hatia, ila pia kwa mara tatu alimuona hana hatia.
Mhm.
Ila kwetu sisi pia kuna uwezekano tunaweza kuwa tunafuatilia mvuto ambao ni mwingi wa watu nje na kumgura Yesu, kama kwa sababu hivi vitu viwili haviwezi endana, ni aidha Yesu ama ulimwengu.
Mhm.
Kwa hivyo tunaona Pilato alikuwa na chance ya kufanya uamuzi wenye ulikuwa unafaa.
Mhm. Ambao ni bora.
Naam.
Mm.
Mwalimu, sijui kwenye kibandiko cha Yesu pale wakati anamsulubisha ilikuwa imeandikwa nini pale?
Mm. Anasema ni mfalme
Yesu Mnazareti, mfalme wa
Mfalme wa Wayahudi.
Wa Wayahudi.
Wayahudi. Mwalimu, yule alishuhudia kwamba Yesu ni mfalme wa Wayahudi bila hata kujua mwalimu, kwa sababu watu ambao walikuwa wakipita pale wangesoma yale maandishi mwalimu, wasome Yesu Mnazareti, mfalme wa Wayahudi.
Mfalme. Naam.
Mwalimu, sijui kama una...
Nafikiri hapa tunapata ushahidi ambao Pilato anatoa, na hii ndio funzo ambayo tunaipata hapa.
Naam.
Pilato anatoa ushahidi ya huyu Yesu ni nani. Kwa hivyo tunaambiwa kwamba Pilato alimwangalia Yesu na alimuuliza maswali, na katika ile kuuliza maswali anapata ya kwamba huyu hana makosa. Baadaye anawauliza, basi kulingana na sheria itabidi ya kwamba niwaachilie mtu mmoja, mwataka Barabas ama niwaachie huyu? Alafu anasema tunataka Barabas. Huyu ufanye nini?
Muue huyo.
Huwezi kumuua. Kwa hivyo naye akafanya nini? Akatoa amri, basi mchukueni. Lakini aliosha mikono akasema kwamba sasa mimi damu yake isifanye nini?
Damu yake.
Isikuwe juu yangu.
Mwalimu, lakini hilo lilikuwa kweli, damu yake isiwe ikawa juu yake, kwa sababu hakutenda haki mwalimu. Unajua, kwa kufanya vile ni kana kwamba alikuwa anakimbia haki, kwa sababu alimpata Yesu bila makosa.
Aha.
La kufanya angeweza kumwachilia, lakini yeye bado anazidi
Angeweza kumwachilia.
Alifuatilia vile umati uliweza kumshinikiza.
shinikizo la umati. Kwa hivyo mara nyingi tunafuata shinikizo la umati, na kumbuka
La umati.
Unapata
Mungu hafanyi kazi na umati. Umati unaweza kuwa hauko sawa, lakini kwa sababu ya kufuata umati unapata tumepelekwa pamoja.
umepotea.
Kwa hivyo wakati fulani inafika mwalimu, inabidi usimame kwenye kweli, usije ukasimama na umati.
Kwenye ukweli. Amina.
Kwa hivyo ni mambo ambayo tunapaswa kuyang'amua.
Amina.
Na pia ni kuonyesha dhamira hiyo jamaa ilikuwa inamhukumu, sababu alikuwa anamtoa, anatoka nje anawaambia huyu mtu sioni makosa, anarudi tena wakimwambia wewe enda mu.
Sio ni makosa.
Kwa hivyo Pilato angefuatilia moyo wake, unaona?
Na pengine sijui mwalimu, ni mara ngapi tumezimisha dhamira zetu pale ambapo pengine zinatuhukumu kwa kutenda kile ambacho
Naam. Kilicho.
Ambayo kisio sawa.
si sawa. Mwalimu, unajua dhamira inaweza kuongelesha ikwambie unataka kudanganya, lakini unaizimisha na kusema a, nitadanganya leo tu, lakini kumbuka unaendelea tu kukuza tabia ya kudanganya mwalimu.
Leo tu peke yake wacha.
Kwa hivyo pale ambapo dhamira inakuzungumzia ni vizuri uweze kusikia.
Kabla hujaendelea mbele, ningependa tuweze kusoma Yohana 18 fungu la 37 na nafikiri na 37.
Naam. Yohana 8:37 inasema hivi: basi Pilato akamwambia, wewe u mfalme basi? Yesu akajibu, wewe wasema, kwa kuwa mimi ni mfalme. Mimi nimezaliwa kwa ajili ya haya, na kwa ajili ya haya mimi nalikuja ulimwenguni, ili nilishuhudie kweli.
Kweli.
Kila aliye wa hiyo kweli hunisikia sauti yangu.
Aha, alafu Pilato akauliza Yesu swali.
Pilato anamuuliza, kweli ni nini?
Kweli ni nini? Hilo ni jambo ambalo sikuweza kutaka tuweze kupita bila kuweza kuizungumzia.
Naam.
Pilato anauliza kweli ni nini? Na sasa katika hiyo kuweza kujua ukweli, sasa kuna yale ambayo tunaweza kuona ya kwamba yanamaanisha kwamba ndio Pilato alikuwa anataka kujua ukweli. Na sasa huyu ukweli, tukisoma kitabu cha Yohana 17 fungu la 17, hiyo ilikuwa ni ombi ambalo Yesu alikuwa anaomba.
Naam.
Alikuwa anasema aje?
17:17, watakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli.
Neno lako ni ukweli. Na hiyo ndio kitu ambacho sasa Pilato anataka kujua ukweli. Hiyo ukweli ndio nini? Kwa sababu sasa hapa ukiangalia kuna kitu ambayo Yesu anagusia. Na ndio mimi nafurahia sana vile jinsi ambavyo Yesu alikuwa anajibu maswali ya kuweza kumwelekeza Pilato aweze kujua ukweli, akiweza kumuonyesha kwamba yeye ni nani. Na kwa hivyo hata Yesu angependa kwamba nasi pia tuweze kujua ukweli, na hiyo ukweli ndio nini? Ndio neno lake ambayo tunayoisoma wakati huu. Kwa kifupi.
Siku ya Jumatano ni ushuhuda wa Tomaso. Mwalimu, Yesu amefufuka, na baada ya kuwa amefufuka ameweza kujitokeza kwa wanafunzi wengine, lakini Tomaso hakuwa pale mwalimu.
Tomaso anasikia habari kwamba Yesu amefufuka.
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 Tomaso aliweza kusema nini?
Lazima aone.
Kovu za misumari kwenye mkono wa
Naam.
Mkono wa Yesu.
Bwana Yesu Kristo.
Naam.
Mwalimu, inakuwa kuwa vipi?
Na kwenye ubavu, na kwenye ubavu.
Hakusadiki. Mwalimu, sijui kama unaweza tuelekeza.
Nafikiri unajua Tomaso ni kama wengi wetu, hata sisi tuko namna hiyo, kuweza kusadiki kitu bila kuona na macho.
Naam.
Mtu anapokuja na kuambia kwamba hey, nimeweza kuona nani alikuja hapa, pengine hata tuseme pengine hata president fulani alikuja hapa kwangu, amekuja kweli, mi siwezi amini mpaka nifanye nini?
Mpaka nimeona.
Niweze kuona na macho. Nataka kuona na macho ndio uweze kusadiki ya kwamba ni kweli. Kwa hivyo Tomaso ni mfano wa watu kama sisi ambao lazima tuweze kuona na macho ndio tuweze kuamini. Na kwa hivyo ndio tunaona kwamba Yesu alikuwa amejitokeza kwa wanafunzi baada ya kufufuka.
Naam.
Wanafunzi walikuwa kwenye nyumba fulani na Yesu akajitokeza na akaweza kujionyesha kwao ya kwamba mimi ndiye.
Kwenye nyumba. Naam. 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 Na Tomaso alikuwa pale.
Tomaso alikuwa hayupo, lakini baadaye alipokuja akaambiwa kwamba Yesu alikuwa hapa, akasema siwezi sadiki, siwezi sadiki. Kwa nini? Mpaka niweze kuona nini? Niweze kuona alama ya misumari na nini na nini na nini. Basi baadaye tunaambiwa kwamba Yesu akafanya nini? Akajitokeza. Lakini alipojitokeza, alijitokeza hasa kwa ajili ya Tomaso.
Naam.
Na sasa Yesu alipojitokeza alikuwa anaambia Tomaso nini?
Mwambia ndio mwili wangu.
Leta kidole chako. Kisha akamwambia Tomaso, lete hapa kidole chako, uitazame mikono yangu, ulete na mkono wako uitie ubavuni mwangu, wala usiwe asiyeamini, bali aaminie. Tomaso akajibu akamwambia, Bwana wangu na Mungu wangu.
Mwalimu, unajua Yohana alikuwa anajaribu kukabiliana na mtazamo wa ona ndipo uamini, ambao ni Wakristo wengi sana.
Uweze kuamini.
Unapata mtu anakuambia nikija kwa Yesu pengine kuna nini, anataka kwanza awe na usadikisho kwanza ndiposa aweze kuamini.
Aweze kuona.
Lakini mwalimu, je, Mungu ametuacha tu vivi hivi kwamba hakuna udhibitisho?
Kila jambo atakalo Mungu tulisadiki, hakosi kutupatia uthibitisho wa kutosha wa kutufanya tujenge imani juu ya jambo lile, kuwepo kwake, namna ya tabia yake, ukweli wa neno lake. Mambo haya yote yamehakikishwa kwetu kwa shuhuda zinazovutia akili zetu, na ushuhuda huu ni mwingi. Hata hivyo, Mungu bado hajaondoa uwezekano wa kuwa na mashaka. Yapasa imani yetu ijengwe juu ya uthibitisho, sio maonesho.
Mwalimu, kuna hatari gani kujenga imani kwa maonyesho, haswa siku hizi za mwisho?
Hatari iko, na hatari yenyewe ni kubwa, ni kubwa kabisa. Hatari ni kubwa, na ndio tena tukirejelea hiyo sehemu ambayo Yesu anazungumza na Tomaso, nafikiri fungu la 29 yasemaje?
Yesu akamwambia, wewe kwa kuwa umeniona umesadiki. Waheri wale wasio ona wakasadiki.
Heri wasioona na wakafanya nini?
Wasioona wakasadiki. Wakasadiki.
Tunapozungumzia imani, maana ya imani ni nini?
Mwalimu, imani tutaenda moja kwa moja hadi Waebrania 11:1 ili tuweze kupata imani ni nini. Waebrania 11:1
Ambayo inasema basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Yasiyoonekana.
Naam, kwanza kuna hakika.
Una uhakika, lakini mambo ambayo hayafanya nini?
Naam, hayaonekani.
hayaonekani.
Hayaonekana. Na ndio sasa Yesu anajaribu kulinga akimwambia Tomaso ya kwamba sasa wewe unataka kuona ndio uweze kusadiki. Hiyo sio imani.
Naam.
Na kwa hivyo watu kama hao wako na hatari ya kuweza kupoteza ufalme wa Ufalme wa mbinguni.
Mwalimu, unajua watu ambao wanataka kuona ndiposa waweze kuamini, shetani ana ishara nyingi sana ambazo anaweza kukuonyesha, kwa sababu ukitaka kuona, shetani hii kazi ameiweza kabisa. Kwa hivyo hatuwezi jenga imani yetu kwa kuona. Imani yetu tunaijenga kwa neno la Yesu ama neno la Mungu, mwalimu.
Amina.
Na tumeweza kuona kwamba kila jambo atakalo Mungu tulisadiki, hakosi kutupatia uthibitisho, mwalimu.
Thibitisho.
Uthibitisho upo kwamba Yesu yupo. Ukiangalia, mwalimu, mimea, ukiangalia vile ambavyo sayari imeumbwa, mwalimu, huo ni uthibitisho tosha kwamba Yesu yuko.
Ya kwamba Yesu yupo.
Mwalimu, kupumua kwenyewe, wengine saizi wako kaburini, mwalimu, huo ni uthibitisho kwamba Yesu yupo.
Yesu yupo.
Mwalimu, kuweza kukula, huo ni uthibitisho kwamba Yesu yuko. Mwalimu, kuweza kwenda hata haja ndogo haja kubwa, mwalimu, huo ni uthibitisho Yesu hapo.
Ya kwamba Yesu yupo.
Kwa hivyo mwalimu, iwapo kuna mambo madogo haya kama vile ambavyo tunasema ambayo hatuoni umanufaa wake, lakini huu ni uthibitisho kwamba Yesu yu hai na Yesu anaishi, mwalimu.
Yupo.
Mwalimu, lakini ili ukuwe na kujua kwamba kusadiki Yesu, lazima ukuwe na uzoefu wa kuzoea kazi zake. Huwezi jua tu bila bure, bila ya kuwa umezoea neno lake la kujua. Kwa maana kama mtu kama Tomaso alipomwona ndiye alikiri kwamba Bwana wangu na Mungu wangu. Lakini je, ukiwa unasoma neno la Mungu kila wakati, unajua Mungu hufanya kazi kinjia gani? Kwa hivyo unaweza msadiki bila kuona, sababu umezoea njia yake ya kufanya kazi.
Tutaenda moja kwa moja hadi siku ya Alhamisi yenye mada inayosema ushuhuda wetu juu ya Yesu. Mwalimu, sijui kama unaweza tupasha mawili matatu kuhusiana na ushuhuda wetu kumhusu Yesu Kristo.
Swali ni kwamba wewe au mimi tumeweza kumwona Yesu? Hatujawahi kumwona.
Hatujamuona moja kwa moja, lakini kuna vile ambavyo tunamuona kupitia maandiko, mwalimu, kupitia uumbaji wake na mambo kama hayo.
Ehe. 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 Unajua hilo ni swali gumu ambayo wengi wetu tumewahi kuulizwa, ya kwamba wewe unapomzungumzia Mungu unasema, unahubiri ya kwamba Mungu yupo, wewe umewahi kumwona? Kwa nini unahubiri kitu ama unahubiri juu ya mtu ambaye hujawahi kumwona?
Hujaiona.
Eh? Kitu ambayo unajua inatakana uweze kuwa shahidi. Unapokuwa ni shahidi, uweze kuwa umemuona huyo Mungu, ndio sasa unaweza ambia watu ya kwamba basi muaminini nani? Muaminini Mungu. Hiyo ndio swali ambayo Wakristo mara nyingi wako nayo, wanakumbwa nayo hapa ulimwenguni kila mahali. Na ndio kwa sababu kuna watu ambao wanasema sisi tunasema hakuna Mungu kwa sababu hawajawahi kumuona. Nao pia wakiuliza Wakristo, Wakristo pia wanasema pia hawajawahi kumuona. Kama sasa tunazungumzia mtu kama Tomaso ambao wanataka waweze kuona basi ndio waweze kusadiki. Sasa kwa hivyo sasa swali itakuwa kwamba sisi ambao Yesu alituachia jukumu ya kwamba tuweze kueneza ujumbe huu ili kila mtu ulimwenguni aweze kufanya nini? Aweze kusikia na anapoamini aweze kubatizwa. Na ile kuweza kueneza ujumbe inatakana ya kwamba sisi tuweze kuwa nini? Tuweze kuwa ndio hao ambao wamefanya nini? Wanatoa ushahidi. Kwa hivyo sasa sisi tunapotoa ushahidi, tunatoa ushahidi wa aina gani? Na ndio mwalimu umeweza kusema kwamba tunamuona, tunajua kwamba Yesu yupo kwa sababu tukiangalia maumbile, tukiangalia yale ambayo ameweza kutendea maishani mwetu, tunaposoma neno la Mungu katika Biblia tunapata ya kwamba hata ndio kwa sababu lesoni hii ya wiki hii tumezungumzia Ibrahimu, tumezungumzia Mariamu, tumezungumzia Tomaso na haya yote na mengineyo ambayo tunaona kwamba Yohana aliweza kuwaleta, akiweza kuzungumzia juu ya hawa ambao waliweza kuona ya kwamba huyu Yesu ni mwana wa Mungu. Na hiyo ndio ushahidi ambao walikuwa wanajaribu. Na walikuwa ni watu tofauti tofauti ambao walikuwa wanafanya nini? Wanaweza kutoa ile ushahidi. Na kwa sababu hata sisi pia yatupaswa tunaposoma haya yote, swali ni kwamba unaamini?
Na utaweza kutoa ushahidi ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu?
Mwalimu, huo wakati watu wa Kristo walikuwa wanaishi wakati mgumu sana, ambao kulikuwa na vita, ambao walikuwa wanapigwa vita sana. Pale tunaona hata wakati wa giza kuu. Lakini hawa mababa zetu waliweza kumsadiki Yesu na waliweza kuendeleza ushuhuda wa Yesu bila kukoma. Hivyo hivyo inajirudia tena, sababu pia tunajiandaa kwa ujio wa Yesu. Sasa swali ni je, tutaweza kumsadiki Yesu ama tutaweza kumshuhudia Yesu tukiwa tunapitia changamoto ambazo tunapitia? Kwa mfano, wanasema lazima kukuwe na ukengeufu. Unaona ile wa Thesalonike, mwalimu, inakuwa wa Thesalonike 2,
Thesalonike 2, Wathesalonike wa pili, sura ya pili ukianzia aya ya kwanza hadi 12.
wa pili 2:3. Naam, inaongelea hiyo maneno yote vyenye inaendelea ikikuwa ngumu. Je, tutaweza kumshuhudia Yesu kwa huo ugumu wote? Tunaweza jipiga kifua ambapo haujakumbwa na jambo lolote la kutishia maisha yako ya kwamba huwezi muache Yesu. Lakini mambo yanaenda yakiharibika. Kama vile mwalimu alitangulia kusema, tunajua serikali inapoungana na dini, Wakristo ndio wanaumia. Na tunaendelea kushuhudia hayo maneno yakienda yakijifunua polepole. Je, sisi kama Wakristo tutaweza kweli kuendelea kumshuhudia kwamba Yesu ni mwana wa Mungu na ndiye Masihi wetu? Kwa hivyo ni jukumu la kila mmoja tujiandae, kama vile wakati ambapo kuna mvua, miti hukula na kuhifadhi chakula ili wakati wa kiangazi iweze kutumia ile maji iliyoweza kuhifadhi.
Kuweza kutumia.
Kwa hivyo hata sisi ni vizuri saa hii tuweze kujilisha neno la Mungu na tuweze kuhubiria watu wengi zaidi, sababu inaendelea siku ambapo pia kuhubiri hakutakuwa. Ukipatikana unahubiri, ukimshuhudia Yesu, wewe unauawa ama unatiwa jela.
Hakutakuwepo.
Tunamuona mtumishi Paulo aliweza kufikia mahali akasema, sasa mimi hapo nimefikia na miminwa, lakini nimekuwa mwaminifu. Anaandikia ndugu yake
Wanamwambia Timotheo.
Timotheo, anamwambia pia akuwe mwaminifu hadi kufa, kumaanisha kukufa kuko ukikuwa mwaminifu.
Timotheo. Hadi kufa.
Na mwalimu, hawauliwi sababu wanapinga serikali, wanauliwa sababu wanamshuhudia Yesu.
Yes.
Wakienda kila mahali wanamhubiri Yesu Masihi, mwana wa Mungu ambaye alitumwa kuokoa ulimwengu mzima.
Ulimwenguni.
Kwa hivyo tunapaswa kujiandaa saa hii, tujivike Kristo ili aweze kutupia Roho wake, aweze kutupia nia hiyo hiyo ambayo ilikuwa na watangulizi wetu wa imani.
Amen.
Nitamalizia kwa kitabu cha Yeremia 12:5 ambayo inasema, ikiwa umepiga mbio pamoja na hao waendao kwa miguu nao wamekuchosha, basi wawezaje kushindana na farasi? Na ujapokuwa katika nchi ya amani u salama, lakini utafanyaje hapo katika kiburi cha Yordani? Kwa hivyo inatupasa tuweze kuwa makini, kwa sababu tunajua sasa kuna amani. Je, katika kiburi cha Yordani itakuwa vipi?
Itakuwa vipi?
Tutaweza kupiga mbio na hawa wanaokwenda kwa farasi? Je, itakuwa vipi? Kwa hivyo ni swali ambalo tunaweza kujiuliza. Tumefikia tamati mwa uchambuzi wa lesoni juma hili. Mwalimu, utatutamatishia kwa ombi.
Wacha tuombe. Baba yetu aishiye mahali pa juu, muumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo, tunakushukuru kwa kuwa pamoja nasi wakati huu tumekuwa tunajadilia lesoni hii. Tunaomba ya kwamba hebu Roho wako Mtakatifu azidi kutufunulia mengi tuweze kujua, na sio hayo tu, bali tuweze kusongea karibu nawe, tuweze kuwa washahidi wema ambao wana msimamo wa kuweza kuliinua jina lako juu. Baba, kuwa pamoja na kila mmoja ambaye anayosikiza kipindi hii na pamoja na jamii yote ambao wanao kutafuta, wanataka kuweza kukujua. Baba, hebu Roho wako Mtakatifu aweze kutuongoza. Ya machache tunaomba tukiwa tunaamini kwamba tusikiza, kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana mkombozi wetu.
Amina.
Amina.